Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RAYVANNY na Zari the Boss Lady bana. Zari the Boss Lady bana karuka live na kuanza kumsupport, yani amemsupport RAYVANNY kwa kitendo ambacho anataka kukifanya na nini, kama vile amempa mkono wa go ahead, yani amempa mkono wa kwaheri bana, na kuzungumza mambo mengi. Yani Vanny Boy bana, Zari the Boss bana amezungumza ya kwamba RAYVANNY ana sauti moja nzuri sana, yani yupo vizuri kwenye kuimba, ana sauti moja tamu sana, yani sauti ambayo ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa sana. Unaona, amezungumza hiyo bana kama vile kumsupport, yani amerusha jiwe gizani bana na kusema kwamba pale Usafini ni kama vile hawamsupport, yani Usafini pale hawamsupport. Lakini bana akazungumza ya kwamba RAYVANNY anaimba lakini hapewi promotion ya kutosha. Unaona, RAYVANNY anaimba hapewi promotion ya kutosha bana. Video hiyo ilikuwa inatembea mtandaoni, watu wameanza kuzungumza na kuunganisha na issue ambayo ameifanya RAYVANNY bana ya kufuta bio kwenye bio yake WCB. Inasemekana kama 100% Vanny Boy hayupo Usafini bana, 100% Vanny Boy hayupo Usafini. Ah, da, lakini tusiweke 100%, hebu tuweke kama 90% ili 10 tuachie, au 80 ili 20 tuachie wao, kama kuna mazungumzo ambayo yanaendelea huko, ili tuje tujue kama Vanny Boy kweli hayupo. Yani Zari bana ameonyeshwa na kusikitishwa na kitendo hicho ambacho bana hawamsapoti kama wanavyofanyiwa promo watu wengine, yani hawafanyi promo. Lakini bana ameonekana akiimba wimbo wa I Miss You aliyomshirikisha Zuchu, na alionekana kama anacheza fulani hivi, alafu akaanza kuongea maneno hayo. Hebu tena tukatazame hii hapa video alafu turejee.
Guys, RAYVANNY has a voice. Let me just root for him, honestly. RAYVANNY has a voice. It just doesn't get that much promoted, but RAYVANNY really, really can sing.
Nahisi umemsikiliza Zari the Boss Lady bana anachosema yeye RAYVANNY bana ana sauti fulani hivi amazing. RAYVANNY kitu kinachomcost yani promotion, yani hamna promote, yani hawampromote, yani hawamfanyii matangazo kama wanavyofanya wengine. Zari the Boss bana umemsikiliza alivyoungana na Vanny Boy, lakini na wenyewe wadau wakaanza kuzungumza ya kwao, hawawezi kukosa kuzungumza, hawawezi kuacha kushauri. Unaona, huyu hapa alisema Kiboko. Kiboko alisemaje? RAYVANNY hahitaji promo. Yani RAYVANNY hahitaji promo. Kuna wasanii wanahitaji promo kama Harmonize, inabidi peji za udaku ziposti sana ili afike kipindi mpaka na yeye peji yake inakuwa ni ya udaku. Lakini wapi, RAYVANNY ni international. Japo hilo la promo linahusiana na wewe, lakini RAYVANNY hahitaji hiyo kitu. Kwanza msanii wa Kikristo na makiki wapi na wapi, msanii wa Kikristo makiki wapi na wapi, RAYVANNY hahitaji. Lakini huyu hapa akasema kamisi kuongelewa Zari. Sasa kamisi kuongelewa, ila Zari sawa na hela, ila mdomo wake. Akaweka emoji za kulia, anaweza piga stori mbili kwa mara moja, yani mdomo wake anaweza kupiga stori mbili za mara moja. J Simba huyu amezungumza hiyo. Lakini Lin 78 90 Lin 78 99 wabongo da Zari alisema chui ako na sauti nzuri, hakuongelea lingine, wala nyinyi ndio mnapenda chuki. Zari anasikiliza nyimbo zote za WCB na wako sawa na baba wa mtoto wake. Na mnapenda maneno mwishowe mnabaki fansi mandazi. Napenda sana maneno mwishowe mnabaki fansi mandazi bana. Lakini huyu hapa alisemaje? Mdomo umekuwaje sijui, unaona. Lakini ila Zuchu anapewa promo za Zari mkorofi. Zuchu anapewa promo, Zari ni mkorofi. Lakini hapo kwa Zuchu kama kakataa.
Na shingo shoga yangu atakaa ni mbloko. Kama Zuchu amekataa kwa shingo atakaa mbloko. Mbona mdomo unazidi kuwa mkubwa kila siku? Mbona mdomo unazidi kuwa mkubwa kila siku wa bongo? Nchi inayosapoti mambo fulani hivi. Mchawi mzazi mwenzako, yani mchawi ni mzazi mwenzako ambaye Diamond Platnumz. Mwambie promo anapewa apewe Zuchu, waambie promo anapewa Zuchu, yani tuambie promo hiyo anaoiongelea Zari anapewa Zuchu, sio wako wa. Lakini huyu hapa alisema sio wako na perform kubwa Dubai. Sasa promotion ya huu wati wao ndo YouTube itumie na audio machaka wanamiliki. YouTube wanamiliki wao na audio, lakini kwa nini kajifanyeje huyu mwanamke mdomo uko na shida gani? Sasa mnaona huyu hapa alisemaje? Sajili, unaona, lakini huyu hapa ila hapa sio mi mkataba. Unaona Vani hana kipromotion je? Lakini we yani alifichwa na Zuchu wote tumeona. Jamani, humo kwenye huo wimbo anasema hivi alifichwa na Zuchu wote tumeona. Unaona, apewe na nani? Tafuta promo, apewe na nani? Atafute yeye mwenyewe promo bio tukiona bana. Lakini ana akili chache huyu. Asa anataka Rayvanny na yeye afanyiwe promo. White yeye ni msanii mkubwa, wakati yeye ni msanii mkubwa na yeye afanyiwe promo. Wanaofanyiwa promo ni kama Mac Voice, msanii wake yule anatakiwa afanyiwe promo. Mbona yeye asimpe hiyo promo? Kwa nini yeye asimpe hiyo promo? Unaona, promo anapewa Zuchu, promo anapewa Zuchu. Shangazi kaanza kutoa povu, shangazi kaanza kutoa povu. Basi ampe promo yeye, basi ampe promo yeye. Ex wake tatizo domo anataka yeye awe juu. Ex wake anataka domo. Ilikuwa ni swala la muda tu Rayvanny kuondoka WCB, wala haina maajabu sana, lakini katika abaki mwenyewe Amisi ya Bongo aanze bifu na Mondi, la sivyo atapotea kama makolo, ataonekana wa kawaida hata kama ni international. Mfano tu hivi sasa kwa Bongo Rayvanny hatajwi sana, hata kama anafanya vizuri kimataifa anaonekana kama kawaida sana, kazi ni kwake. Abaki au ana bifu na Diamond hajaonekana wakati mdomo wa Zari unakueje jamani? Lakini huyu hapa amejiharibu mdomo, unaona lakini huyu hapa really 79 alirudia, huelewi Kiingereza ndio sababu povu gani da wabongo chuki na Zari ya nini? Kusema tu Chui anaimba vizuri, sauti nzuri, kuna shida gani? Chui ni kwenu tu, but Zari anapendwa balaa. Unaona, atakuwa kaoa page yake kajitoa Wasafi, ndo maana anasema hivyo. Watoe tu huo wimbo, utoe huo wimbo. Lakini unasemaje huyu kaja na fekrilo lake Zuchu, roho lazima imuume jamani, Zuchu lazima promo yeye, ila kasema kweli, promo kweli yeye kasema kweli. Rayvanny kashakuwa star mkubwa. Huyu hapa alisema Rayvanny kashakuwa star mkubwa sana kwa hiyo voice tu ya promo, yani voice tu yenyewe ni ya promo, haivihitaji sana, maana alichokitaka kashakipata. Saizi ajiandae mwenyewe, hata mtoto akishajua kutembea basi huwa unaweza hata kumtuma dukani. Mtoto akishaanza kutembea unaweza kumtuma dukani. Ndio maana kafuata lebo, ndio maana kafuta lebo ya WCB kwenye bio yake. Unaona, kwani huku shingapi? Kwani kuhamia shingapi? Kwani huku shingapi na kuhamia kule shingapi? Unaona? Lakini huyu hapa alisema kwa hiyo asiseme jamani, wabongo mnapenda kukuza mambo Hajataka Zuchu hapo, hajataja Zuchu bana. Kwa hiyo asiseme wabongo tunapenda kukuza vitu bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, unaomba comment hapo chini. Je, kweli Vanny Boy hajapata tu promo, lakini ni msanii mkubwa sana au rasha au ni mawazo tu ya Zari the Boss Lady bana ambayo anawaza yeye. Kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele, kengele ile guse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa na wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wingi na kutakia Jumatatu, yani Blue Monday, blue ya Pasaka.